Kutokana na ujio wa Mufti Menk kwa kipindi cha siku tatu na mihadhara ambayo ameifanya, lakini na makongamano mbalimbali ambayo amefanya, sasa inaleta taswira na kuona kwamba sasa tunaweza kwenda kwenye utalii wa halali tourism. Hili ni jambo kubwa kwa dunia, sio kwa Zanzibar. Hili ni jambo kubwa kwa dunia, na kama ambavyo mlikuwa mnasikia kwenye taarifa hizi tokea juzi, watu zaidi ya millions au billions of people wanafuatilia jambo hili. Hili ni jambo kubwa, na sisi tunaamini Zanzibar itaendelea kueleweka katika stage nyingine na kuona kwamba suala hili la halali tourism sasa linaendelea vizuri. Hili ni jambo kubwa, na sisi tunaamini Zanzibar itaendelea kueleweka katika stage nyingine na kuona kwamba suala hili la halali tourism sasa linaendelea vizuri. Kwa upande wa serikali, tutajitahidi kuweka miundombinu ambayo inaendana na uhalisia wa jambo hili. Yako maombi mengi yametoka, lakini sisi kwa kushirikiana na private sector tutafanya kazi kwa karibu, lakini kwa kushirikiana na wadau wengine wote duniani, wale ambao tutakwenda kwenye utalii huu ambao utalinda mila, silka na desturi, lakini na maadili ya Muislamu na Mzanzibari kwa ujumla.
And I want to thank everyone that has come out this very evening to spend time, to be motivated, to listen to the beautiful lectures and our wonderful speakers for the message and delivery. Everything that you have highlighted, everything that you have talked about bears so much relevance on our islands. And so we thank you so much for the motivation. We thank you so much for reminding us of our obligations, being good to one another, maintaining peace, maintaining friendship, taking care of our parents. All of these things are things that we need to hear. We need to be consistently reminded as a society to be able to move together and to continue to develop our beautiful country.
That more than 4 decades in some narrations. More than 4 decades. Look at the prophets of Allah. All of them had similar issues in the sense that they went through hardship and difficulty. Allah says, وَزُلْزِلُوا, they were shaken up. حَتَّى يَقُولَ الرَّسُولُ وَالَّذِينَ آمَنُوا مَعَهُ مَتَى نَصْرُ اللَّهِ أَلَا إِنَّ نَصْرَ اللَّهِ قَرِيبٌ. Until the messenger and those who were with, they said, when is the help of Allah going to come? Allah says the help of Allah is very near, very, very near. Today we are in a better position than we were yesterday. And subhanallah, than we were decades ago, our fathers. And Allah will grant us improvement as the days pass. Connect with Allah. Have trust in Allah. Rely on Allah subhanahu wa ta'ala. And don't leave Allah subhanahu wa ta'ala. He is the most merciful. He knows why things are happening. So Allah says, إِنَّهُ مَن يَتَّقِ وَيَصْبِرْ فَإِنَّ اللَّهَ لَا يُضِيعُ أَجْرَ الْمُحْسِنِينَ. Whoever has two qualities, Allah will never ever forsake them. Their reward will always be plugged in. What are the two qualities? Taqwa and sabr. Taqwa is your connection with Allah. And sabr is generally the patience you bear in life, or the energy that's required to do the right thing and the restraint that's required to abstain from the wrong thing. All that together makes sabr. If you bear sabr for Allah and you try your best to better your relationship with Allah, and you know how to better that relationship with Allah, then Allah says He won't ever let you down. He won't ever let you down. I hope that these few words, I hope that these
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.